Kuna huyu pastor kutoka Zambia ambaye aliweza kuamua kwamba yeye anaenda kwa shrine kukata mti ambayo wachawi na waganga wamekuwa wakitumia kufanya sacrifice. In short ni shrine ya kipepo hivi. So baada ya huyu pastor kwenda kufanya hiyo maombi yake pale na kukata hiyo mti, walikata mti siku ya kwanza, siku ya pili wakarudi sasa kuweza kufanya maombi pale ili waweze kuharibu hiyo madhabahu completely. Lakini akiwa anaendelea hiyo process ya kufanya hiyo maombi siku ya pili, aliweza kukutana na shida kubwa zaidi. Okay? Now, huyu ni pastor kutoka pale Zanzibar. Wakazi wa hiyo kijiji walikuwa wanapitia changamoto zaidi kwa sababu ya waganga na wachawi. Na hao waganga na wachawi walikuwa wanajulikana wako na shrine yao mahali chini ya mti mkubwa ambayo ni mti mzee. So hiyo mti watu walienda wakaweza kuikata. Alafu baadaye wakamuita huyu pastor akuje awasaidie kuweza kuomba kwenye hiyo mti na kuharibu hiyo madhabahu completely, because unajua madhabahu, mti ikikatwa tu inamaanishi kwamba madhabahu imeweza kuanguka. Madhabahu huanguzwa na maombi. So huyu pastor akatoka akaweza kujijaza, akaambia wanakijiji, tuendeni hapo, tuende tuka bomoe hiyo mti, tukaharibu hiyo madhabahu completely. So wakaenda pale wakaweza kufika kwenye hiyo mti ambayo ilikuwa imeshakatwa, wakafanya maombi yao pale. Alafu huyo pastor akaamua kuwekelea mkono na aweze kuombea hiyo mti. Ba kidogo hivi huyo pastor akaweza atakiwa mkono na kitu fulani hivi, na mkono wake kafura to an extent kidogo aweze kufa, akabebwa akachukuliwa hospitalini. Hebu tazama hii video hapa hivi, I'll be back.
Not out fuma muno. Not out fuma muno. Mwishina lya Yesu. Mwishina lya Yesu. Mwishina lya Yesu. Not out fuma muno. Not out fuma muno. Not out fuma muno. Not out fuma muno. Tabra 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 kisa. Watama tabra tabra kolota. Rekre tabra kata. Not out fuma mushina. Not out fuma chimo. Serapona chimo. Serapona chimo. Serapona chimo. Serapona chimo. Mara mwe. Ah, nasumwa. Nasumwa. Nasumwa.
Umutima uleumfwa shani ukutunta?
Ukuboko uleumfwa shani? Tukulekalipa.
Balesa.
Now, unajua hii video inatufunza mambo mengi sana kwenye ulimwengu ya kiroho. Uwe pastor, uwe mtumishi wa Mwenyezi Mungu, huwezi enda kuattack madhabahu kabla hujapatiwa instruction of the Holy Spirit. Let me assure you. Kwa Biblia kuna watu wengi sana ambao walienda waziwazi na wakaenda wakabomoa madhabahu na wakapoint madhabahu na madhabahu ikaanza kuanguka. Okay? Na walienda huko under instruction. So ukienda bila instructions inamaanisha huwezi ukatoboa. Okay? Kuna uwezekano uweze kufia pale, kuna uwezekano uweze kupoteza kitu ama kitu kibaya kiweze kukufanyikia hata upotee. Okay? So we usually go to destroy altars under instruction because wewe mwenyewe you have no energy to do that. Wewe mwenyewe hauna wisdom ya kuweza kubomoa hiyo madhabahu. Ni God ndiye anatanga hiyo wisdom na anakuprepare na huwa anakuprepare for days and days na anakupitisha vifungo. Huwezi amka tu from nowhere useme mimi ni pastor naenda kubomoa hii madhabahu, ama amke tu from nowhere useme mimi ni pasi naweza nikaombea hii pepo iweze katoka. First of all lazima uchukue your time, ask the Holy Spirit to guide you na uombe continuously vizuri, na Mwenyezi Mungu atakuja akushukishie maana hiyo maombi na jinsi ya kufanya hiyo maombi, na atatembea na wewe. Lakini hii mambo unaamka tu asubuhi then unasema mimi naweza nikatoa hii pepo, mimi naweza nikabomoa hii madhabahu. Watu wengi kitaweza kuwalamba. Sijui maoni yako ni yapi? Hebu niachie kwenye uwanja wa comment section. Do you think kwamba huyo pastor alifanya vizuri kutoka tu na kuenda kwenye madhabahu ya kipepo kuenda kupigana na hizo mapepo, ama alifanya a foolish thing? Kwenye comment section. Till the next time, The Blue Africa, toka HEMA MOJA TZ. Be blessed.